Naam, tumerudi jikoni tena. Remember to subscribe, like and share. Our ingredients faster faster. Tuko na nyama 1 kilogram of meat, kuna garlic, ginger, kuna haradai, oyster sauce, boga, onions, tuna dania na tuna black pepper yetu ya pilipili manga. Faster faster tutachukua nyama zetu tuzikatekate kwa zile pieces ambazo tutataka wenyewe, kama ni kubwa kubwa, hata kama ndogo ndogo, wewe mwenyewe zile ambazo utaona, it's optional yani. Alafu tutachukua ile nyama yetu tuitenge mahali kiasi, kama kwenye kisinia kama hivyo, alafu tunaanza kuimarinate. Tutaimarinate na nini? Kuna tangawizi, kuna kitunguu saumu, kuna mafuta inaitwa mustard oil, alafu kuna nyingine inaitwa oyster sauce. Hii mustard itakuwa Kiswahili inaitwa mafuta ya haradali. So utacheki kama utapata. Kuna black pepper tutaweka, tutaongeza hapo pia. Chumvi yetu pia tuweke, alafu tutakoroga, tukoroge tu kwa mkono, tukoroge kwa mkono, tukoroge kwa mkono mpaka ikuwe fine. Alafu tutaweka kando kiasi, tutaiweka hapo kando. Nyama zikuwe mnofu, tusichukue nyama ambazo zina mafupa mafupa, tuchukue nyama ambayo ina mnofu pekee jamaa, alafu itaweza zaidi. Kitunguu chetu tukatekate pia to fine pieces. Kama umezoea kukata kama hivyo, this guy is a master man. Huyu jamaa yakata style nyingine I say wow. Acha. So kitunguu chako tukatekate kama hiyo style. Inaitwa Mgandi Gift. Ustadhi Mgandi. So kitunguu kando, alafu tuchukue boga letu. Tuchukue boga letu pia tulikatekate, tulitenge kando kwa sinia ile ile moja ambayo tumeweka pale. Guys, tusipoteane, twende one by one. Tusipoteane. Labda nipeane namba ya vitunguu. Namba ya vitunguu tumetumia ni vitunguu vitano, only 5 pieces ya vitunguu, na boga tumetumia boga mbili pekee. Dania tumechukua hiyo one bunch ambayo tunakata sasa hivi, ni one bunch pekee. Alafu baadaye tutachemsha spinach ili tutengeze kama mboga fulani hivi kando, yani ushaelewa. Alafu tutaamua kama tutapika sima ama tutapika wali, lakini tumeona leo acha tuende kwa wali. Tutapika tu kajiwali kiasi tu, yani ili tuenjoy siku yetu na chakula chetu hichi. Fine, kama unavyoona sasa kila kitu iko sawa, tumekatakata kitunguu, boga letu, spinach yetu, I mean, dania yetu iko hapo. So tutachukua pan yetu tuiweke mafuta yakolee mwanzo vizuri, alafu tuanze kukaranga nyama zetu zile ambazo tumezimarinate ziko kando. Tutazichukua sasa tuzimimine hapa ndani. Hakuna haja ya kumimina moja baada ya moja kama mahamri, no. Tutaipua tu mara moja ili zipate kuchomeka. Na maanisha yani ziive, tusione damu kwa ile nyama, zikaushwe na mafuta kabisa. So hiyo ndio tutaanza. We call it a miracle. We call it a miracle guys. Kama umefuatilia venye tumeanza mpaka hapo, lazima itatokea hivyo tu. Wow. So ukicheki utaona nyama zimetoka damu sasa zimeiva. Na ukiona inatokota sana hivyo ujue labda nyama zilikuwa na, unajua tumemarinate tukaweka vitangatia 1 2 3, ndio maana napata hivyo. So tutachukua sasa vitunguu tumimine ndani, sababu nyama yetu imeanza kuiva, tutachukua vitunguu tumimine tuzitokee moja baada ya moja, alafu tutachanganya vitangatia vyote ambavyo tumekatakata.
Tukarange karange vitunguu mpaka tuone vitunguu vimeiva. Si lazima zikuwe golden color, hakuna lazima huo, lakini kama una hiyo wakati utajitahidi mpaka vitunguu ziwe golden color ili vichanganyikane na nyama vizuri pia. Kama itakukoroga utachukua tu mwiko utasukuma sukuma, usije ukajitia hasara bwana, nyama zote ukaziwaga chini ukaanza kunilaumu tena. Fine, iko sawa. Tutachukua boga letu sasa pia, chukua boga letu tumimine ndani pia. Pieces tumekata si ndogo wala si kubwa sana. Tutakoroga boga pia changanyikane, koroga changanyikane vizuri. Leo hakuna faster faster hapa, hakuna faster faster, no no. Leo nataka kupata chakula ile ambayo iko perfect kabisa. So dania yetu pia tutapunguza ndani, koroga step step after step, step moja enda ya pili, kama biriani tumimina na kusubiria ile moment, moja baada ya moja, sio? Kuna mixed spices tutachukua pia. Mixed spices unaweza chukua kama ile utachanganya changanya, unajua nielewa, utachanganya changanya tu zile spices ambazo uko nazo kwa jiko lako ambazo wazipenda utatia tu hapo ndani. Ukiwa na Royco pia at that moment, wakati huo ukiwa na Royco pia waweza tia vizuri, kuna shida, mwanzo itaweza zaidi pia. Ukiwa na cube si mbaya. Sasa nyama zetu hapa zimefika, hata ukitokea ukidoea ukiokota moja na kuachia uokote, kwa sababu ule utamu uko hapa. Ukisikia mtu afanya kazi ya upishi anona, usiulize kwa nini. Sawa, spinach zetu basi tumezichemsha. Tuchukue spinach zetu ambayo tumezichemsha pia. Tuchukue kitunguu ambayo tumekatakata tumetenga kando na tomato kiasi kando pia. Tukarange kitunguu na tomato. Tukarange kitunguu na tomato. Hii sasa tunatengeneza tupate veggies kando ya, yani tutachanganya kwa sababu tutaka tupate, hatupiki supu, so tunapika tu veggies kando ya spinach. So spinach tutaipika kama, unaweza ipika kama sukuma kama sikosei, unaweza ipika kama sukuma, lakini fuatilia venye na fuatilia maagizo, but kama utaona itachukua muda mrefu unaweza pika kama sukuma, ruhusiwa pia. Tomato tukoroge. Namna hiyo haraka haraka jamaa, tupite hapa mbele, page page page. Spinach yetu ndio hiyo, spinach yetu ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kisha ishaiva sasa, tushaichemsha tayari, kwa hivyo haina wakati mrefu sana kwa kusubiria hapo.
Sasa mchele wetu kwa tumeutengeneza tayari, so mchele pia ushaiva. Tumepika tu mchele kiasi. Utapika mchele kulingana na wewe mtaka kula watu wangapi, ama kama pika sima pia. Si tumepika na mchele leo, so utaona mchele wangu umeachiliana kabisa huu. Samahani sikuonyesha nilivyoanza kupika, lakini utaona. Ukijisikia kupika sima waweza pika, ukijisikia kupika mchele pika. Wengine watapika na chapati, fine. So that's our final product. Welcome guys.